Tunatekeleza 2020.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1 popote pale unapoyapata matangazo yetu, na kukaribisha katika mfululizo wa kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa mwaka 2020. Ninayokaribisha katika kipindi hiki, jina langu ni Joseph Bura, na leo tupo katika mkoa wa Njombe, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Na katika mkoa huu wa Njombe tutakupitisha kuyafahamu na kuyatazama miradi yote ambayo inatekelezwa na serikali katika halmashauri zote zinazounda wilaya nne za mkoa wa Njombe. Na mwenyeji wetu hapa ni mkuu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka. Yeye ndio atakayetueleza nini kinafanywa na serikali na hali ikoje. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana katika kipindi cha Tunatekeleza.
Asante sana bwana Bura.
Nafahamu yapo mengi sana ambayo mnayatekeleza katika mkoa wa Njombe.
Ni kweli.
Hali ya usalama ikoje kwanza?
Ya kwanza kwamba mkoa wa Njombe ni moja kati ya mikoa ya nyanda za juu kusini, na ni mkoa ulianzishwa mwaka 2012. Hali ya usalama katika mkoa wa Njombe ni ya kuridhisha. Wananchi wanaendelesha shughuli zao za ustawi na za uchumi na wako salama, wanaendesha shughuli zao salama salimini.
Kwa hiyo usalama upo wa kutosha kabisa.
Hali ya usalama katika mkoa wetu ni ya kuridhisha. Wananchi wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji bila tatizo, na awamu ya tano ya uongozi wa taifa letu imeweza kukidhi matarajio ambayo wananchi walikuwa nayo walipoiweka madarakani mwaka 2015. Wananchi hawa walipofanya uchaguzi walikuwa na matarajio ya kwamba uongozi unaokuja wa awamu ya tano wa nchi yetu utakidhi matarajio ya kuwatoa katika hali ya uchumi waliokuwa nayo na kuwapeleka katika hali ya neema. Ni dhahiri kwamba serikali yetu chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeshughulikia mambo mengi ya msingi, nikianza na swala zima la kufungua mkoa kwa maana ya kujengea miundombinu ya barabara za kisasa ambazo zinapitika kwa nyakati zote. Ilikuwa ni kipaumbele cha Rais wa awamu ya tano katika mkoa wetu wa Njombe, ukizingatia kwamba mkoa wetu ni moja kati ya mikoa inayopata mvua nyingi, mvua kubwa, na ambayo inaharibu miundombinu ya kawaida ya barabara ambazo hazijaimarishwa. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano kwa miaka hii minne imetenga zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa ajili ya kujenga barabara zinazounganisha makao makuu ya mkoa wa Njombe na makao makuu ya wilaya zake. Mfano, barabara inayotoka Njombe kwenda Moronga na barabara inayotoka Moronga kwenda Makete kwa urefu wa kilomita 107 sasa inajengwa na makandarasi wawili. Loti 1 inayojengwa na kampuni ya Chiko ya China inajengwa kilomita 53.9 na kilomita hizi zinajengwa kwa shilingi bilioni 107, na kipande kingine kinachoanzia Moronga kwenda Makete cha kilomita 53.5 zinajengwa na kampuni ya China Railway 7th Group. Kwa ujumla kilomita hizi zinagharimu shilingi bilioni 217 na zinajengwa kwa kiwango cha lami katika njia, teknolojia ya sasa ya Superpave inaweza kuhimili mizigo mizito na isiyoruhusu maji kupenya katika barabara hiyo. Kwa hiyo wananchi wa Makete kwa mara ya kwanza sasa wanapata barabara ya lami inayojengwa kwa kiwango hicho cha Superpave. Lakini barabara nyingine inayojengwa katika shilingi hizo bilioni 500 ni pamoja na barabara inayounganisha makao makuu ya mkoa wa Njombe na wilaya ya Ludewa, kwa maana ya barabara maarufu kwa jina la Itoni Ludewa Manda, kipande cha Lusitu Mawengi, ambayo inajengwa kwa kiwango cha zege kwa kilomita zipatazo 50. Kilomita hizi 50 za zege itakuwa ni barabara ndefu ya aina yake katika Afrika Mashariki nadhani na Kati, ambayo inajengwa kiwango cha zege ya saruji inayotumia pia nondo kwa ujenzi wa sentimita zisizopungua 20. Na barabara hii ni maandalizi ya uendelezaji wa mradi unganishi wa chuma cha Liganga na makaa ya mawe ya Mchuchuma. Mradi huu ambao unatarajiwa kujengwa kwa pamoja kati ya kampuni ya Sichuan Hongda ya China na kampuni yetu ya maendeleo NDC, ambazo kwa pamoja zimeungana na kujenga kampuni inaitwa Tanzania China Mineral Resource Company, inategemea kugharimu zaidi ya dola za Marekani bilioni 3, na ni mradi ambao utaendeleza makaa ya mawe ya Mchuchuma kwa maana ya kujenga Mtambo wa kuzalisha umeme wa megawati 600 ambao utagawanywa kujengewa njia ya msongo wa kilovoti 400 kutoka Nkomang'ombe kwenda Makambako kwenye eneo la kupoozea umeme na itasafirisha umeme wa megawati 350. Itajengwa njia nyingine ya msongo wa kilovoti 220 kutoka Nkomang'ombe kwenda mpaka Liganga ambayo itasafirisha umeme wa megawati 250 ambayo itatumika katika kuchenjua chuma cha pua cha Liganga na kutenganisha na madini mengine ya ambatanishi ya titanium na vanadium. Ikiwa ujenzi huu wa barabara ya Lusitu Mawengi inajengwa kwa kiwango cha zege, ni sehemu ni mpango mkakati wa serikali katika kuhakikisha kwamba inafanya maandalizi mazuri ya uendelezaji wa mradi huo wa uunganishi wa makaa ya mawe na chuma cha Liganga. Lakini kuna barabara nyingine inayojengwa ambayo sasa inafanyiwa upembuzi yakinifu, usanifu wa kina na uandaaji wa makabrasha kwa ajili ya zabuni. Barabara yenye urefu wa kilomita 112 kutoka Mkiu Liganga kwenda Madaba, na barabara nyingine inayofanyiwa upembuzi yakinifu, usanifu wa kina na uandaaji wa makabrasha kutoka Liganga kwenda Nkomang'ombe kilomita 70 na kutoka Nkomang'ombe kwenda power plant, coal power plant ya Mchuchuma iliyoko hapo hapo kilomita zipatazo 4.4. Miradi hii inayojengwa katika eneo hili itawezesha serikali itakapomaliza makubaliano ya kutiliana saini na mwekezaji kuweza kuendeleza mradi huu uunganishi wa Liganga na Mchuchuma. Lakini tunajenga pia barabara nyingine inayotoka Nyigo kwenda Igawa kilomita 63 ambayo sasa imekamilika kwa 100% na imejengwa kwa kiwango cha super pave pia, ambayo inajengwa kuunganisha kuendeleza barabara yetu inayotoka Dar es Salaam kuja Morogoro, kuja Iringa na kutoka Iringa kwenda kupitia Makambako kwenda Mbeya kwenda Tunduma katika mkoa wa Songwe, ili kuwezesha usafiri wa mizigo mbalimbali inayotoka katika bandari ya Dar es Salaam kuelekea katika nchi ambazo hazina bandari, kwa maana ya wenzetu wa Zambia, wenzetu wa Malawi, wenzetu wa DRC Congo, na kusaidia pia katika biashara kati ya nchi yetu na nchi zingine za SADC. Kwa hiyo mradi huu wa barabara ya Nyigo Igawa ni sehemu ya barabara hiyo ndefu ambayo ipo katika korido maarufu inajulikana kama korido ya Dar es Salaam kwa upande wenzetu wa bandari ya Dar es Salaam ambao wanaita kwa jina hilo, ukiacha korido nyingine ya kati ambayo inapita mikoa ya Dodoma kwenda Tabora na kuelekea Rwanda na Burundi huko kusafirisha mizigo kwa wenzetu hao ambao hawana bandari. Kwa hiyo barabara hizi nilizozitaja zinagharimu karibu shilingi bilioni 500 pamoja na barabara zingine zinazojengwa ndogo ndogo katika makao makuu ya miji midogo katika mkoa wetu, ikiwepo mji wa Ludewa, ikiwepo mji wa Makete, ikiwepo Makambako, lakini na miji midogo midogo kama ya Chalowe, Igwachanya na Mdandu katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe.
Naam. Na bila shaka tangu miradi hii inaanza kujengwa na ambayo itakuja yote hii inafungua hata fursa za ajira kwa vijana wetu hata kabla hajaanza kuhudumia. Na barabara hii ambayo ulitaja mheshimiwa, tulivyozungumza na pia na kaimu meneja wa TANROADS anasema Superpave ni teknolojia ya kisasa kabisa, pengine nchi zingine wataweza kuja kuiga kutoka kwetu hapa.
Ni dhahiri kabisa, nakubaliana na wewe kabisa kwamba kwanza wakati wa ujenzi wa barabara hizi, wakati barabara hizi zinaendelea kujengwa, vijana wetu wanaozunguka maeneo hayo wameweza kupata ajira ambayo imeweza kuwasaidia. Lakini ukweli pia ni kwamba ujenzi wa barabara hizi zinazojengwa kwa kiwango cha zege na barabara zinazojengwa kwa kiwango cha kwa teknolojia ya aina ya super pave imehamisha teknolojia kutoka katika nchi za wenzetu na kuweza kuwafanya wataalamu wetu, wahandisi wetu wa TANROADS na TARURA kuweza kuwa na ufahamu mkubwa zaidi juu ya ujenzi wa barabara za kisasa zinaweza kuweza kuhimili ubebaji wa mizigo mizito zaidi, na hii ni manufaa mengine tena katika nchi yetu.
Naam. Na tumepita pia mkuu wa mkoa katika halmashauri zako zote, na pia tumeona ujenzi mkubwa kabisa wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe ukiendelea. Vipi hapa?
Wananchi wa mkoa wa Njombe wana kila sababu ya kumshukuru sana Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, ukiacha miundombinu ya barabara ambazo zinajengwa kwa viwango vya lami na zege, lakini Mheshimiwa Rais ametupa pia fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa iliyoko hapa Njombe, ambayo awamu ya kwanza ya ujenzi wa OPD Imekamilika na inatoa huduma kwa sasa. Na juzi tena tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 6 na milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mingine ya upanuzi wa hospitali hiyo ya rufaa ya mkoa. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais ametupatia tena shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali tatu. Moja ni hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Njombe na hospitali ya halmashauri ya mji wa Makambako. Hospitali hizi awamu ya kwanza tumeshapokea shilingi bilioni 4.5 na kwa kweli zimefanya kazi nzuri ambayo ninyi nyote mmeweza kushuhudia. Ninyi waandishi wa habari wa TBC mliokwenda kule mmeweza kuiona vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupatia tena shilingi bilioni 1.5 ambayo kila hospitali itapata shilingi milioni 500 kwa ajili ya kupanua miundombinu ya hospitali hizo za wilaya. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe za wilaya tatu, hospitali ya Ludewa, hospitali ya Makete na hospitali ya mji wa Njombe ya Kibena. Zote zinakarabatiwa kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kuzipatia halmashauri zetu.
Naam, asante sana mkuu wa mkoa.
Na niseme jambo moja kwa upande wa vituo vya afya. Mheshimiwa Rais ametupatia pia fedha za ukarabati wa vituo zaidi ya 7 vya afya ili ziweze kutoa huduma ya upasuaji kwa kina mama wajawazito wanaposhindwa kujifungua, na hospitali hizi zote zipo katika halmashauri zetu 5 katika halmashauri 6 za mkoa wetu wa Njombe.
Naam, tutarejea kwako Mheshimiwa mkuu wa mkoa Christopher Ole Sendeka, mwenyeji wetu katika mkoa wa Njombe katika kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa leo hii. Ametaja miradi mingi sana hasa ya barabara, lakini pia katika upande wa sekta ya afya. Lakini kabla ya kuendelea naye, twende katika halmashauri hizi tatu ambazo tutazisikia pia nini kinafanyika katika ngazi hiyo. Twende kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Njombe, kwa Mama Mwenda.
Na soko hili tumekadiria kulijenga kwa kiasi cha shilingi bilioni 9.1 na hadi sasa mkandarasi tumeshamlipa bilioni 6.8. Soko hili tunategemea kabisa kwamba linaweza tukakamilisha mwezi Machi mwaka 2020, mwaka huu, na tutaanza matumizi rasmi kabisa mwezi Mei. Tunategemea kuanza hili soko kama mambo hayatakwenda vibaya. Tunategemea mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo katika bajeti yetu ya mwaka 2021 soko hili ni eneo mojawapo la chanzo chetu cha ukusanyaji wa mapato, ambapo tunategemea kwamba kwa mwezi tunaweza tukakusanya shilingi milioni 35. Kama nilivyosema, tunayo miradi mingine ambayo serikali kwa kweli tunaishukuru kwamba imeweza kutufanyia fedha. Tunao mradi mkubwa sana wa stendi ya mabasi, nao ni stendi ya kisasa. Imeshaanza kutumika na inatumika. Ina uwezo wa kulaza mabasi 70 kwa wakati mmoja makubwa na mabasi 100 kwa wakati mmoja madogo, na ina uwezo pia wa kuweka teksi zaidi ya 50 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni mradi mkubwa kidogo. Na mradi ule tumepewa fedha na serikali na tumegharimia karibu shilingi bilioni 9 na point. Na tunategemea nacho kuwa ni chanzo kizuri sana cha mapato kwetu. Licha ya miradi hiyo mikubwa miwili, lakini sisi katika mapato yetu ya ndani pia tuna miradi mingine. Tuna mradi ya ujenzi wa madarasa. Tunayo shule mpya kabisa tumeifungua hivi karibuni kutokana na sera nzuri za serikali ya awamu ya 5 ya elimu bila malipo. Shule za Mpechi, shule ya msingi na Sabasaba zenyewe zimekuwa na uandikishaji mwingi wa wanafunzi mkubwa. Kwa hiyo tukaona ni vyema tufungue shule nyingine ili kupunguza msongamano. Kwa hiyo tumefungua shule mpya na tumeipa jina la Mkombozi shule ya msingi. Tunayo miradi mingine pia kutokana na mapato yetu ya ndani, tunayo miradi ya madarasa, madawati. Kwa kweli tuna miradi mingi. Na pia ofisi yetu tunayotumia sasa hivi tumeikamilisha kwa kiasi kubwa. Tuna mradi mzuri pale ambao tumeutekeleza wa ukumbi wa halmashauri, ambao ni ukumbi mzuri unafaa kwa mikutano ya kwetu hata ya mkoa. Kwa upande wa miradi ya afya, tunaishukuru serikali Imetuletea shilingi milioni 500. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kabisa. Tulipewa wa kwanza kabisa milioni 500. Ile milioni 500 tumeenda tumejenga kituo cha afya Ihalula, na kipo kimeshaanza kufanya operation, na serikali imeweka vifaa, kiko vizuri na tumekamilisha, na wananchi wanafurahia sana huduma ile. Wito wangu ni kwamba wananchi wa mji wa Njombe, kwanza napenda niwaambie kwamba tunaishukuru serikali ya awamu ya tano. Kwa kipindi cha miaka 4 tuna miradi mikubwa miwili na mingine ni mikubwa, lakini yote inaelekeza kwa wananchi.
Tunajenga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Tunatekeleza huu mradi kwa mfumo wa force account, ambapo sisi tumeingia mkataba na Wizara ya Afya kama mkandarasi ambayo ni Misteko, ambayo yuko chini ya MUST, na Wizara ya Afya kupitia hospitali na ofisi ya rasi ndio wanaonunua material. Kwa hiyo tunatumia mfumo wa force account. Tulianza rasmi tarehe 2 mwezi wa 8, ndio tarehe tulianza ujenzi huu, ambapo ndio umeona tumefikia hapa. Scope ya mradi wetu tuna majengo 12, ambapo kwa jengo hili tuliopo linaitwa orthopedic au jengo la mifupa, ambao ni ground plus 2 floors au kwa mtaani wanasema ghorofa 3. Mradi huu tunategemea ni wa miezi 10, tunategemea kukamilisha tarehe 30 mwezi wa 5 2020.
Nashukuru serikali kwa kuleta mradi huu, maana imetusaidia sana hata kufanya kazi. Pia tunashukuru hata hospitali itaweza kutusaidia katika matibabu.
Nafanya kazi katika hospitali ya mkoa wa Njombe. Nashukuru serikali kwa kutuletea mradi huu.
Hospitali kwa sasa hivi tumeanza huduma kwa kutumia jengo la OPD. Jengo hili lilidhamiriwa kwa ajili ya magonjwa ya nje, lakini kwa kuwa tulijiona sisi watumishi tupo wachache na vyumba vilikuwa ni vingi vya ziada, tumeweza kuifanya ni hospitali inayofanya kazi zote kama hospitali nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuona wagonjwa wa nje na pia tunalaza wagonjwa na kufanya upasuaji wa aina mbalimbali. Tuna upasuaji wa kina mama kwa ajili ya uzazi na upasuaji wa kina mama kwa ajili ya magonjwa mbalimbali.
Huduma ya mama na mtoto kwa kweli ni muhimu sana. Binti yangu alikuja hapa, lakini matibabu aliyoyapata kwa kweli namshukuru Mungu. Sina sababu tena ya kwenda Ikonda, wala sina sababu ya kwenda tena Ilembula, wala sina sababu ya kwenda Ikelu. Tupo hapa hapa Njombe mjini na wala sio mbali kutoka mjini, kama kilomita 8 tu.
Naitwa Grace Maulidi, naishi Njombe Matalawe. Nimekuja hapa leo siku kama ya 4, naendelea vizuri, huduma ni nzuri, namshukuru Mungu.
Kwa kweli ina huduma nzuri sana, yani ina huduma nzuri kwa sababu hatukutegemea hata kwamba hata dakika moja itapita yule mgonjwa, tulitegemea kwamba atakufa, lakini huduma ya hapa ni nzuri sana.
Kwa kweli shukrani za dhati kwa Rais wangu Magufuli. Ametuletea stendi ya ukweli, ambayo stendi ya kule nyuma ilikuwa ina matope, tulikuwa tunatia mgomo na kulalamika miaka yote. Lakini kwa sasa kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ampe miaka mingi ya kuishi kwa stendi aliyotutengenezea kwa sisi Wabena, ametupendelea.
Lazima nimshukuru Mheshimiwa Magufuli kwa plani yake hii kwa sisi wanyonge. Sasa watoto waenda shuleni bila matatizo.
Yangu kubwa kwa vijana wetu wa hapa Njombe, hii stendi imetengenezwa kwa ajili ya watu wa mkoa wa Njombe. Kwa hiyo hii stendi ilivyotengenezwa kwa watu wa mkoa wa Njombe, imetengenezwa kwa sababu ya watu wa mkoa wa Njombe. Tunaomba waitumie kama ilivyopaswa, kama Mheshimiwa Rais alivyoongea.
Wananchi wote wa mkoa wa Njombe kwa ujumla ni wasikivu na wanapenda elimu na ni wachapakazi na wako tayari kujitolea kwa kila namna kuhakikisha kwamba wanaondoa vikwazo vyote vinavyoweza kuwakwaza wanafunzi ikiwemo na miundombinu.
Nitoe shukrani zangu kwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa elimu bila malipo. Elimu bila malipo Ndio imehamasisha wananchi kuwapeleka wanafunzi wengi shuleni.
Kwa niaba ya wazazi napenda kuahidi walimu wa shule ya msingi Mkombozi kwamba tutashirikiana nao kwa sababu elimu ya mwanafunzi haiwezi kupatikana kwa mwalimu peke yake, lazima ashirikiane na mzazi. Kwa kweli tutakuwa bega kwa bega, lakini pia tutahakikisha watoto wetu kama ambavyo tumeanza kuchangia chakula bila ubaguzi, kwa kuwawezesha wanafunzi wetu waweze kupata chakula hapa shuleni.
Kwa upande wangu naweza kusema katika wilaya ya Wanging'ombe tuna miradi mingi mno ambayo tunaitekeleza katika kipindi hiki cha awamu ya tano, na kwa kuanza, kwa maana hapa tuliko ni shule ya sekondari ya Wanging'ombe, na katika shule hii tumeletewa shilingi milioni 225 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni na miundombinu mbalimbali ya shule, ambayo kama mnavyoweza kujionea kuna bweni moja hili hapa milioni 75 na kuna mengine yako kule, ni bweni la wavulana na kuna bweni la wasichana upande ule mwingine. Kwa hiyo katika sekta ya elimu kimsingi sio hapa tu kwa maana Wanging'ombe sekondari, lakini tuna shule nyingine, shule ya sekondari ya Makoga na yenyewe imeletewa fedha vile vile, tuna shule ya sekondari ya Kipengele, na kiujumla naweza kusema kwamba kwa sekta ya elimu, kwa maana ya elimu sekondari kiujumla, katika swala zima la miradi ya maendeleo tuna jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 194 ambazo zinakuja kila mwaka kwa ajili ya elimu sekondari. Lakini kwa upande wa elimu msingi tuna fedha takriban shilingi milioni 980 ambazo zinakuja kwa ajili ya swala zima la elimu bure na utekelezaji, ukarabati na uboreshaji wa miundombinu ya elimu kwa maana ya ukamilishaji wa maboma na ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa pamoja na nyumba za walimu. Kwa hiyo tukitoka huko upande wa elimu tukija upande wa afya, pia afya tumepata fedha nyingi mno kwa ajili ya swala zima la utekelezaji wa miradi. Hadi hivi sasa kwa upande wa afya tumekushapokea shilingi bilioni 2.6, sorry, bilioni 2.611, na hizi fedha actually milioni 800 ni kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya viwili. Tumejionea hicho kituo cha afya Wanging'ombe ambacho tumejenga majengo matano pale, kuna maabara, kuna theater, kuna mortuary, kuna nyumba ya mtumishi na kuna wodi ya wazazi. Na kimsingi hospitali hiyo imeshaanza, kituo hicho cha afya kimeshaanza kufanya kazi, na hadi sasa nadhani wananchi wanafurahia huduma pale, na tumeshafanya operation kwa wagonjwa nadhani mpaka hivi sasa toka kimeanza kina mama wajawazito 94 wameshafanyiwa upasuaji pale na upasuaji umekwenda kwa mafanikio. Lakini tumepata pia fedha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo iko sehemu kwenye kata ya Mdandu, hapo kuna kijiji kinaitwa Ihanja, ndio tunajenga hospitali na tuko kwenye hali nzuri, tuko kwenye hatua za ukamilishaji. Tukiacha upande wa afya, tukija upande wa maji, kwa maana ya maji kwa hadi hivi sasa kwa kweli miradi inayotekelezwa ndani ya wilaya ya Wanging'ombe ina jumla ya shilingi bilioni 15.5. Na kwa hali ilivyo sasa upatikanaji wa maji kwenye wilaya yetu ya Wanging'ombe inafikia 80% sasa. Na katika miradi tuna miradi mbalimbali. Kuna mradi wa shilingi bilioni 12 ambao wenyewe utahudumia vijiji kwa awamu ya kwanza 10 na huko katika hatua ya utekelezaji. Lakini pia tuna mradi mwingine huko upande ule kata ya Igosi na shilingi milioni 418, na kuna mwingine tena wa Kipengele, na tuna na mingine miradi midogo midogo ambayo yote kijumla inaleta jumla ya shilingi bilioni 15.5, na hakika hiyo miradi yote ikikamilika, tuna uhakika tuna imani kwamba uwezo wetu wa kutoa huduma ya maji kwa wananchi unaweza kufikia 100%, kwa maana ya kwamba hatutakuwa tena na eneo ambalo litakuwa na changamoto za maji. Pia tulijionea kwa maana kwenye maji hiyo kwenye kata hii tuliyoko ya Wanging'ombe tulikuwa na fedha shilingi bilioni 1.199 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa ambao liko hapa jirani, kwa maana ya kwamba tunatoa huduma pia kwa maana ya mifugo na hata shughuli ndogo ndogo za umwagiliaji au na matumizi mengine ya mashambani. Kwa hiyo kwa upande wa maji pia tuko vizuri, na kwa upande wa barabara kwa sasa katika wilaya ya Wanging'ombe naweza kusema kwamba tuko vizuri sana kwa maana ya barabara, na kwa mwaka huu sasa pamoja na kwamba tayari tuna kilomita za lami katika mji wetu wa Igwachanya, Lakini bado pia mwaka huu tutaongeza tena nusu kilomita kwa maana ujenzi wa barabara ya lami pale Igwachanya mjini, na tutakuwa na tutaweka taa pia za barabarani hapa katika mji wetu wa Igwachanya kwa maana wilayani. So kwa bajeti ya barabara tunakuta tuna shilingi bilioni 1.177 ambazo hizo tumezigawa katika sehemu mbili, kwa maana ya kwamba kuna karibu milioni 300 hivi tutakuwa tunahusika na madaraja na kiasi kingine kitakachobaki tutakitumia kwa ajili ya kuboresha na kufungua barabara mpya katika wilaya yetu ya Wanging'ombe. Mimi kama mkurugenzi kwa kweli ningewaomba wananchi watupe ushirikiano katika kuitunza na kuimarisha hii miradi yote inayotekelezwa katika wilaya yetu ya Wanging'ombe, na hasa hasa kuifanya iwe endelevu. Kimsingi tunangependa kuona uendelevu wa hii miradi ambayo inatekelezwa katika maeneo yetu, hasa hii miradi mikubwa ya maji na hata hivi vituo vya afya ambavyo tunavyo viwili na hospitali ya wilaya.
Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi ngumu sana na anayoifanya nzuri ya kuleta maendeleo. Hapa Wanging'ombe tumeendelea kupokea fedha, na mimi kwa nafasi yangu ni kuhakikisha kamati zinafanya kazi kikamilifu, kwa maana ya kamati ya ujenzi kama msimamizi wa shughuli kwenye eneo.
Lakini tushukuru tena kwa awamu ya tano ya serikali ya awamu ya tano ya JPM Magufuli, Mheshimiwa Rais, kwa kutuletea fedha shilingi milioni 400 kama walivyoelezea hapo awali, ambazo ziliweza kutusaidia kujenga majengo matano ya kisasa. Na mpaka sasa hivi tunapoongea muda huu ni kwamba huduma zinazotolewa hapa zimekuwa ni huduma rafiki kwa wananchi, kwa maana ya kwamba zile rufaa ambazo zilikuwa zinawanyanyasa wananchi kutoka sehemu moja kwenda nyingine wakitembea umbali mrefu na kutoa gharama huko za upasuaji zimekuwa hazipo.
Huduma ipo vizuri na madawa yapo yanayowezekanika, tunapata hapa hapa, hatupati shida kwenda kununua wapi, tunapata humu humu ndani.
Unene yune Felina Mbugila Utini ndihongije swe kwa rahisi vesu umsaada uvutwa watuletie uwu tasinati uwona nehikono.
Mradi huu ulisainiwa baina ya mkandarasi Chengkwang wa Korea na kati ya mtendaji mkuu wa wakala wa barabara TANROADS makao makuu. Mhandisi mshauri anayesimamia mradi huu ni Yoshi akishirikiana na Luptan wa ni kampuni ya Kitanzania. Mahali hapa tulipo panaitwa Mselesele. Nyuma yangu hapo ni ofisi za mhandisi mshauri. Mbele kabisa pale kuna kambi ya mkandarasi. Usanifu wa barabara hii ulizingatia vigezo muhimu kabisa vya kitaalamu kwa upande wa uhandisi. Barabara hii ina tabaka au ina tuta ambalo ina tabaka mbalimbali. Kuna tabaka la msingi wa kwanza, yani subgrade, lenye unene wa sentimita 15 ambapo umeshatekelezwa kwa kilomita 29.8 kati ya 50. Na kuna tabaka la pili la barabara, msingi wa pili wa barabara, yani subgrade au C1, unene wake ni sentimita 15 na tayari tumeshatekeleza kwa kilomita 11 kati ya 50. Kuna tabaka la juu kabisa la zege, yani lami ya zege, ambapo limesukwa kwa kutumia nondo za milimita 12 pamoja na milimita 10, ambapo grade ya hii zege ni class 30. Mpaka sasa tumejenga kilomita 10.6 kati ya 50. Unene wake ni sentimita 20. Katika mradi huu pia kuna makalvati. Kuna makalvati madogo pamoja na makubwa. Makalvati haya makubwa ni makalvati 11 yaliyokwisha jengwa kati ya makalvati 13. Yapo makalvati madogo ambayo jumla yake yako makalvati 117, lakini ambayo yamekwisha kujengwa jumla ni 84. Lakini tukija kwa upande wa kusafisha eneo lote la barabara, barabara imeshasafishwa eneo lote almost kilomita 40 kati ya 50. Na hapa ndipo tunapoona sasa hali halisi. Lakini pia kuna kwa kitaalam tunaita capstone au jiwe la ukingo. Hilo ni mahususi kwa ajili ya kuyaongoza maji yaweze kuchepuka nje ya barabara yetu. Vile vile ni kama usalama kwa wanaotumia barabara hii.
Kwetu sisi kama mkoa wa Njombe na ofisi ya meneja mkoa wa Njombe, tunayo furaha na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli kwa kuweza kutusaidia na kutenga fedha kwa ajili ya barabara hii, kwani barabara hii kwetu sisi ina manufaa mengi. Kwanza kabisa mkoa wa Njombe tunazalisha, wananchi wanazalisha mazao mengi ya chakula. Kuna maharage, mahindi, lakini kuna mazao pia ya biashara kama chai, kuna mazao ya misitu kama mbao, asali. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitaweza kufika sokoni kwa wakati. Jambo lingine ambalo ni la furaha kwetu sisi ni kwamba watumiaji wa barabara wataweza kufika mahali wanapohitaji kufika kwa wakati. Yaani zile gharama za usafirishaji zitapungua.
Kijiji hiki kinaitwa Madope, kijiji cha mwanzo kwenda Ludewa. Kwa hiyo usafiri wa mabasi sasa tunasimama njiani tu tunapata usafiri. Hata serikali yetu sasa ina raha tu, kwa sababu mambo anayoyafanya ni mazito na ni makubwa na ni mazuri kwa wananchi wa Tanzania wote.
Lakini awali ya yote nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Nikianza na kwa hapa Makambako, kwa ujumla tumepokea fedha nyingi. Mfano, hapa tulipo kwenye ujenzi wa hii hospitali ya mji wa Makambako ametuletea shilingi bilioni 1 na milioni 500 ambazo ndio zimewezesha ujenzi wa haya majengo 7. Majengo yaliyopo hapa, tuna jengo la kina mama ambapo ni maternity ward, tuna jengo la wagonjwa wa nje, tuna jengo la maabara, tuna jengo la mionzi kwa ajili ya kupiga picha mbalimbali au kwa mfano ultrasound, tuna jengo la utawala, tuna jengo la kufulia pamoja na jengo la dawa au pharmacy store. Kwa ujumla majengo haya tunashukuru kwamba tumekwenda vizuri. Tumekwenda vizuri, tumeshirikiana na wananchi wa eneo hili. Wananchi wa eneo hili ni mojawapo ya watu ambao kwa ujumla ninawashukuru sana. Tulihitaji kupata eneo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya mji Makambako. Maeneo mengine tulikuwa tunalazimika kutoa fidia, lakini wananchi wa mtaa wa Mloa walivyosikia habari hizi walituita mara moja, wakaja kutukabidhi eneo lenye ukubwa wa takribani ekari 37 bure, wala halmashauri au serikali haijachangia chochote. Hata hivyo tunaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali, ipo miradi ya maji, ipo miradi ya barabara. Kwa ujumla tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kwa upande wa halmashauri ya mji wa Makambako. Lakini vile vile kuna miradi mingine ambayo kwa ujumla tumeipata kupitia juhudi hizi hizi za Mheshimiwa Rais. Kuna miradi ya TASAF ambayo ndio amekuwa mkombozi mkubwa pia katika kutekeleza miradi mbalimbali. Lakini kuna miradi ya zahanati takribani 5 ambayo imefadhiliwa na mradi wa TASAF kupitia dirisha lake la OPEC ya awamu ya 3. Yote hii imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 100.
Pia nimshukuru mkurugenzi kwa sababu tuna ushirikiano mkubwa sana hasa na kamati zetu na halmashauri. Tunajaliana sana. Lakini sio hivyo tu, nimshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa jitihada zake, maana hiki kitendo hakijawahi kuonekana tangu mimi nazaliwa. Hii ni mpya kweli kweli, na ndiyo maana fedha hizi zinasimamiwa kikamilifu.
Karibu tena mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Bila shaka umefuatilia maelezo ya kina kabisa kutoka kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri hizi tatu Za mji wa Njombe, mji wa Makambako pamoja na halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, pamoja na wananchi jinsi walivyoelezea na wanavyonufaika na miradi mbalimbali ambayo serikali imetekeleza kwa fedha nyingi sana. Na mwenyeji wetu katika kipindi cha leo ni Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mkuu wa mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Ole Sendeka, umesikia maelezo ya wananchi na shukrani nyingi sana kwa serikali kwa jinsi ilivyosogeza huduma kwa hasa katika sekta ya afya. Katika halmashauri maeneo mengi tuliyopita, miundombinu imekamilika, hospitali na vituo vya afya katika hatua nzuri sana. Changamoto ambazo tumezisikia na kama ulivyofuatilia pia kwa maelezo ya wananchi, inabaki kidogo kwa wahudumu wa afya ambao sasa ongezeko linaongezeka kutokana na huduma kuwa karibu. Nini unazungumzia katika hili? Na naona kuna stendi kubwa katika mji wa Njombe.
Jambo la kwanza, kama alivyoeleza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Njombe, halmashauri hii imepata miundombinu ya kisasa kwa maana ya kuweza kupata soko la kisasa ambalo kwa kweli litaendelea kupamba mji wetu kama mradi mkubwa sana ambao ni wa mfano katika nyanda za juu kusini, lakini pia mradi wa stendi ya kisasa ambayo pia itaendelea kuwa kivutio kikubwa katika mkoa wetu wa Njombe na katika kwa kweli mikoa ya nyanda za juu kusini. Lakini pia tunapata hospitali ya kisasa ya mkoa ambayo itakuwa pia ni hospitali ya mfano katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Lakini ni dhahiri kwamba miundombinu hii ambayo imeelezwa ya afya katika hospitali ya mkoa, katika hospitali tatu mpya za halmashauri zetu za Wanging'ombe, mji Makambako, halmashauri ya wilaya ya Njombe, ni dhahiri kwamba zitahitaji kuwa na wahudumu wa afya, madaktari mabingwa katika hospitali zetu hizo, na ni rai yangu kwa Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na ombi langu tena kwa Wizara ya Afya kwa pamoja kuwaomba kwamba sasa washirikiane na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, ili kuhakikisha kwamba hospitali hizi zitakapokamilika tunapata wataalamu wapya watakaoajiriwa na wazoefu pia watakaoweza kuja kutoa huduma katika hospitali hizi, ili dhamira ya Rais, ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kutoa huduma kwa wananchi na katika maeneo haya ya vituo vya kutolea huduma za afya katika hospitali zao za wilaya na hospitali ya mkoa, ya rufaa ya mkoa, iweze kutimia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora na ya kisasa katika maeneo haya ya kutolea huduma.
Naam. Na vipi kwa upande wa sekta ya elimu katika maeneo mengi ambayo tumepita katika mkoa wa Njombe? Naona mwitikio hata wazazi, chakula kipo store. Sasa nini kinafanyika hapa mpaka hamasa ya mwananchi inakuwa kubwa sana, wananchi wanashirikiana na wazazi?
Moja, tumehakikisha kwamba shule zetu zote za msingi na shule zote za sekondari watoto wanapata chakula cha mchana katika shule zetu zote za msingi na sekondari.
Naam.
Na matokeo yake ni kuendelea kufanya mkoa wa Njombe kwa upande wa mtihani wa kidato cha 4, kwa upande wa mtihani wa kidato wa darasa la 7, kidato cha 4, mtihani wa darasa la 7, mtihani wa darasa la 4, kwa kweli kwa mtihani wa kidato cha pili matokeo yetu yamekuwa mazuri mfululizo kwa miaka hii ya awamu ya 5.
Twende kwanza tusikilize ni yapi ambayo yanafanyika pia katika ngazi za halmashauri za wilaya ya Ludewa pamoja na Makete.
Tukianza na upande wa kilimo, kama tulivyopita katika ghala la kuhifadhi matunda, kimsingi tumeweza kuona ghala hili linaweza kuwasaidia wananchi katika hali ya kuhifadhi matunda yatakayozalishwa katika wilaya yetu ya Makete. Lakini zaidi ya yote, gharama kwa ujumla ambazo tuliweza kupokea na kuweza kutumika katika mradi huo ni kiasi cha shilingi bilioni 1,135,438,900. Na kama ambavyo tumeona katika ghala hili litakuwa na taratibu mbalimbali za kuweza kuchakata kwa lengo la kuongeza thamani ya matunda ambayo yanazalishwa. Kwa upande wa sekondari, tuna sekondari mbalimbali ambazo zimeweza kujengwa, lakini kwa mujibu wa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano, sekondari tatu zimeweza kufunguliwa na kusajiliwa na kuanzishwa rasmi. Lakini cha msingi ni kwamba pia tunapata ushirikiano mzuri na wananchi wetu wa wilaya ya Makete, na kwa hali hii au eneo hili napenda kutumia fursa hii kuwashukuru kwa kazi nzuri ambayo wananchi wa Makete wamekuwa wakiifanya, kwa sababu wamekuwa wakijitoa kwa hali na mali kwa kujua wanafunzi ambao wanatumia miundombinu husika kwamba ni watoto wao na wanatakiwa kuwekezwa ili waje kuwa na faida na iwe fursa ya rasilimali watu katika kizazi kijacho. Kwa upande wa sekta ya afya, nieleze tu ndugu mwandishi kwamba katika miaka hiyo mitano ujenzi wa majengo mbalimbali yamefanyika Lakini pia ikiwepo kituo cha afya cha Ipelele ambapo majengo yaliyojengwa ni matano, ikiwepo la upasuaji, wodi ya wazazi, maabara, jengo la kuchomea taka na jengo la kuhifadhi maiti.
Naomba kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na John Joseph Pombe Magufuli kwa ujenzi wa miundombinu uliofanyika hapa shuleni.
Tunamshukuru Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kuboresha sekta ya elimu. Tunamwahidi kusoma kwa bidii na kuwa viongozi wazuri wa taifa la kesho. Magufuli oye! Elimu kwa maendeleo ni moto wa shule yetu.
Sasa hivi tayari vituo vimeshaanza kutoa maji. Kwa hiyo mradi huu uko katika hatua za mwishoni ya utekelezaji wake. Una jumla ya vituo 12 vya kuchotea maji na vile vile component zingine ambazo mkandarasi anatekeleza ni ujenzi wa njia kuu kutoka kwenye intake mpaka kufikia kwenye tenki la hapa Lupalilo urefu wa kilomita 9.
Ametutua ndoo kichwani sisi wakina mama. Kwanza nashindwa nianze na nini. Nashukuru Baba Magufuli, rais wa awamu ya tano, yani alivyotusaidia sisi wakina mama. Nashindwa hata kusema asante, kwa sababu asante tupu kweli hawawezi wakakubali. Tuliteseka sana kijiji chetu hiki, tulisimama kazi za maendeleo na za kwetu mitaani, tulishindwa ujenzi, tulishindwa kwa ajili ya maji. Maji tulipata mbali. Tulitoka kijiji chetu tunahama tunaenda kitongoji kingine, hata tulienda tulidiriki hata kukodi mapikipiki yakatuchotea kijiji cha pili Mago. Wazee kweli waliteseka, tulishindwa maendeleo kwa kweli. Saa hizi tulipo hapa, yani tunasema asante Mungu baba yetu uliyemleta huyu awamu ya tano, rais wetu John Pombe Magufuli ametusaidia.
Katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa tuna miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza katika kipindi hiki cha awamu ya tano. Tuna mradi wa vituo vya afya ambapo katika awamu hii ya tano tuna vituo vya afya vinne. Tuna kituo cha afya Mlangali, tuna kituo cha afya Lwilo, tuna kituo cha afya Manda na kituo cha afya Makonde. Kituo cha afya Mlangali kimekamilika, kituo cha afya Lwilo kimekamilika, kituo cha afya Manda nacho kimekamilika, kituo cha afya Makonde kinaendelea na utekelezaji wake uko kama 78%. Katika vituo vyote hivyo tumepata kama bilioni 1 na milioni 400, ambapo katika kituo cha afya Mlangali tuna milioni 500, kituo cha afya Lwilo tuna milioni 500, kituo cha afya Makonde tuna milioni 500 na kituo cha afya Manda tuna milioni 400. Na miradi yote hiyo inatekelezwa katika awamu hii ya tano. Tuna boti ambalo boti hilo limenunuliwa mwaka 2019 ambalo linasaidia katika usafiri mwambao mwa Ziwa Nyasa. Nikija katika mradi huu ambao tupo wa kituo cha afya Mlangali. Kama nilivyosema awali, kituo cha afya Mlangali tulikuwa na milioni 500, ambazo milioni 500 hizo tumejenga majengo 6. Tuna jengo la mama na mtoto ambalo limeshakamilika na linatumika. Tuna jengo la maabara limekamilika na linatumika. Tuna jengo la mochwari limekamilika na linatumika, ni jengo la kuhifadhia maiti. Lakini pia tuna kichomea taka ambacho kichomea taka hicho nacho kimekamilika na kinatumika. Lakini pia tuna nyumba ya mtumishi ambaye ni mganga wa kituo hichi cha afya cha Mlangali. Nyumba hiyo inatumika na mtumishi anakaa kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo tunachukua fursa hii, mimi kama kaimu mkurugenzi, kushukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutusaidia mradi huo. Mradi huo ni wa manufaa kwa wananchi.
Kwa kweli wananchi wa Mlangali wanatoa shukrani zao za dhati kwa serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na rais wetu ndugu John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ambazo kwa kipindi kifupi zilizofanyika na zinazoendelea kufanyika. Hususani sisi wanamlangali kwa kweli tumefaidika sana na tutaendelea kufaidika na majengo haya ambayo tumejengewa, kwa sababu toka huko mwanzo tulikuwa wananchi wa hapa wanapata shida, wakiumwa inabidi wakodi gari waende hospitali ya Ugalawa, Waende Milo, waende Ludewa kwenye hospitali ya wilaya. Wengine wanakodi gari kwenda Ikonda kwa fedha nyingi. Sasa wale ambao walikuwa hawana kwa kweli wanapata shida, lakini kwa sasa hivi huduma zote zinatolewa hapa.
Karibu tena mtazamaji, hii ni Tunatekeleza na leo tupo katika mkoa wa Njombe na umetoka kufuatilia maelezo ya kina kabisa kutoka kwa wakurugenzi wa halmashauri hizi mbili za Makete pamoja na Ludewa na yapi ambayo yanafanyika pia umeyasikia katika sekta ya afya, sekta ya elimu pamoja na miundombinu ambayo ipo katika wilaya hizi mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Christopher Ole Sendeka ndio mwenyeji wetu katika kipindi cha leo. Na Mheshimiwa, yapo mengi ambayo yanafanyika Makete pale, kuna matunda ambayo pia kuna soko, kuna kiwanda. Hali ikoje kwa upande wa sekta ya viwanda na maelezo hayo umeyasikia, na changamoto bado inabaki katika sekta ya umeme kidogo, hali ikoje katika kusambaza umeme vijijini?
Kwanza kwa upande wa sekta ya viwanda, tumejenga viwanda vingi vidogo vidogo, lakini tumejenga viwanda vikubwa vya kati na viwanda vikubwa. Kwa upande wa viwanda vikubwa tumefanikiwa kujenga kiwanda kipya cha kisasa kinachoongeza thamani zao la chai, kwa maana kiwanda cha Unilever. Kiwanda cha Unilever Tanzania kimejengwa na wenzetu wa Unilever Tanzania na kimejengwa katika eneo la Lwangu ambalo litachakata chai ya wakulima wadogo kwa asilimia kama 70 na asilimia 30 itachakata chai ya mwekezaji. Na kiwanda hiki ni kiwanda cha mfano katika Afrika ya Mashariki. Lakini kama unavyojua tena tuna viwanda vya zamani vya chai ambavyo vimeboreshwa kwa sasa, vitatu vinavyomilikiwa na wenzetu wa kampuni ya DL kutoka Kenya, kwa maana ya kiwanda cha Bwana David Langat cha Luponde kinachojulikana kama Luponde Tea Factory, na kiwanda cha Kibena na kiwanda cha Ikanga ambavyo vyote sasa vimefanyiwa ukarabati na kuongezewa uwezo katika kipindi hiki cha awamu ya tano. Na kwa bahati nzuri tena tuna kiwanda kingine cha Lupembe kinachomilikiwa na kampuni ya Dow Mercantile na ushirika muungano wa vyama vya ushirika vya Lupembe kilichoko kule Lupembe, ambayo hivi karibuni tumeweza kutembelea na naibu waziri wa kilimo na kuchukua hatua madhubuti dhidi ya wale ambao waliufilisi ushirika ule na kuhujumu ushirika ule wa Mviulu. Na kwa sasa tumeweka utaratibu mzuri zaidi wa namna ya uendeshaji wa kiwanda hicho cha kinachomilikiwa kwa pamoja na ushirika wa Mviulu pamoja na mwekezaji, ili kuhakikisha kwamba ushirika wetu unakuwa na manufaa makubwa. Kwa hiyo lakini ukiacha viwanda hivyo, tumeweza pia kupata kiwanda kipya cha kuchakata zao la parachichi kilichoko katika kijiji cha Itulahumba katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Kiwanda hiki kitaweza kuzalisha mafuta yanayotokana na zao la parachichi. Lakini tumepata pia baadhi ya majengo mapya ambazo zinafanya packaging, zina pack zao la parachichi na kupeleka Europe na kupeleka upande wa wenzetu wa Asia na upande wa falme za Kiarabu, na hii inaongozwa na kampuni pia ya wenzetu wa Tanzanite ambao sasa wanasafirisha parachichi pamoja na wengine wawekezaji wengine ambao wanasafirisha parachichi kama tunda na kupeleka kuuza katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo kwa upande wa viwanda tumeshughulikia tuna viwanda hivyo, na tuna kiwanda pia kikubwa cha maji cha Kitulo ambacho kimeanza hivi karibuni, lakini tuna viwanda vingine vidogo vidogo. Kwa upande wa nishati, usambazaji wa nishati ya umeme,
Pengine hapo hapo katika zao la parachichi mkuu, naona sasa zao la parachichi kwa mkoa wa Njombe inakuwa kama dhahabu ya hapa. Sasa viwanda vingi vikiitikia vikajengwa hapa kwa ajili ya kuchakata zao hili ambalo sasa imeanza kupata soko kubwa nje ya mipaka ya Tanzania. Wananchi mwitikio ukoje na mnawahamasishaje ili uzalishaji usije ukakosekana viwanda vitakapoongeza uzalishaji?
Kwanza tuna ni ukweli usiofichika kwamba zao la parachichi sasa ni zao ambalo limeweza kuongeza kipato cha wananchi wa mkoa wa Njombe kwa kiwango cha kuridhisha, kiwango kizuri tu. Na sasa wananchi mwitikio wao ni mkubwa kwamba wanaendesha kilimo hai cha zao la parachichi ambayo kwa sasa linahitajika sana katika soko la Ulaya na Asia na katika falme za Kiarabu pia, na mwitikio wa wananchi ni mkubwa. Na sasa tumeweka utaratibu wa kuyasajili Mashamba ya wakulima wanaolima kilimo hai kwa upande wa zao la parachichi ili waweze kutambulika, maafisa ugani wetu waweze kuwasaidia zaidi kwa maana ya kukidhi matakwa ya soko la nje ambayo inaweza kuwapatia wananchi fedha nzuri zaidi kuliko kulima tu parachichi kiholela. Tumeweka utaratibu wa kuwatambua mkulima mwenyewe, eneo anakolima, ukubwa wa shamba lake na kuweza kuwashauri juu ya namna bora ya mbolea bora zinazohitajika kutumika pamoja na aina ya viuatilifu vinavyotakiwa kutumika katika kuua wadudu na ili kukidhi matakwa ya soko.
Kilimo hai kwa maana ya ambayo haitumii kemikali za viwandani,
Kwa maana organic, kwa maana haitumii kemikali, inatumia mbolea ambazo ni organic.
mtaeleweka vizuri kwa mkulima kutotumia.
Tunaeleweka kabisa kwa sababu tunatumia samadi na tunatumia viuatilifu ambavyo vinakubalika katika uzalishaji wa kilimo hai. Na wakulima wetu kwa bahati nzuri wanaelewa mbinu hizi na wataalamu wetu wako tayari na wawekezaji nao wanaweka mchango wao ambao katika kutoa elimu hii muhimu sana.
Naam. Naam, parachichi zao kubwa kabisa la mkoa wa Njombe. Tuende kwenye upande wa elimu kwa sababu ya muda, lakini pia viwanda hivi ambavyo vitaitikia kwa ajili ya kuchakata zao hili la parachichi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viwanda vikiitikia sana, umeme upo wa kutosha?
Umeme tunao kwa bahati nzuri. Mheshimiwa Rais tuna mradi huu mkubwa wa kupozea umeme pale Makambako ambako Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amewezesha mradi ule kupatia shilingi bilioni 214 ili kujenga kituo cha kupozea umeme Makambako na kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka Makambako kwenda Madaba kwenda Songea, mradi ambao umeweza kufanya wenzetu wa Ludewa na wenzetu wa Madaba na wenzetu wa Songea kuto kuendelea kutumia umeme unaotokana na mafuta, na kwamba sasa wameunganishwa na gridi ya taifa kupitia huo mradi ambao Mheshimiwa Rais ametenga jumla ya shilingi bilioni 214 ikiwa ni pamoja na kujenga umeme, kujenga miundombinu ya usambazaji wa umeme wa kilomita zipatazo 900 kwa njia ya msongo wa kilovolt 33 ambayo itaweza kuwafaidisha wananchi wapatao zaidi ya 27,000 na kati yao 12,000 wanatoka katika mkoa wetu wa Njombe, katika wilaya za Njombe na wilaya ya Ludewa.
Naam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uzalishaji wote huu katika sekta ya kilimo na sekta zingine za kiuchumi, yote inahitaji nguvu kazi ambayo ni imara sana. Na mkoa wa Njombe tunafahamu katika takwimu pia upo katika hali ya maambukizi ambayo si shwari sana. Sasa nini wito wako kwa wananchi ambao unawaongoza ili wawe na afya salama, lakini pia kujitokeza kupima
Ni ukweli usiofichika kwamba pamoja na mafanikio makubwa na sifa njema zote hizi ambazo nimezitaja za mkoa wetu wa Njombe, lakini ukweli kwamba mkoa wa Njombe kama ilivyo mikoa mingine ya nyanda za juu kusini bado inakabiliwa na tatizo hili kubwa la janga la ukimwi, kama ambavyo ipo ni janga la kitaifa, ni janga la dunia, na kwamba hadi sasa mkoa wetu pamoja na mafanikio ya kuweza kushusha kiwango cha maambukizi kutoka asilimia 14.8 kuja asilimia 11.4, bado hali yetu si njema sana, bado ndio tunaoongoza katika kiwango cha maambukizi. Lakini kwa bahati nzuri elimu imekuwa ikitolewa na watu wetu wameelewa vizuri sana juu ya namna bora ya kujitokeza kwanza kupima, lakini kutumia dawa zinazofifisha au zinazo
fubaza?
fubaza virusi vya ukimwi, na mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana katika eneo hilo.
Na nini kinafanyika kwa upande wa kampeni pengine ya tohara, maeneo mengine pengine si utamaduni wao,
Ni kweli kwamba tumekuwa na mpango na kampeni ya Tohara Kinga ambayo kumekuwa na mwitikio wa watu zaidi ya 196,000 wameweza kujitokeza na kuweza kufanyiwa tohara kinga, ambayo kwa kiasi kikubwa mwitikio kwa mkoa wetu nadhani ndio tunaoongoza katika mikoa ya nyanda za juu kusini katika mwitikio huo. Na sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine ya tohara ya watoto wachanga wa kiume, lakini pia tohara kwa watoto wa shule za msingi na sekondari. Hii ni kampeni ambayo lazima tuiendeshe ili kunusuru maisha ya watu wetu, na kampeni hii naiongoza mimi mwenyewe nikiwa mkuu wa mkoa wa Njombe, na mwitikio ni mzuri sana.
wote wanaitikia, watu wazima.
Watu wazima wameitikia, na sasa tunakwenda kwa upande wa shule za sekondari na shule za msingi ili kuhakikisha kwamba tohara kinga inapewa nafasi stahiki ili kupunguza kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi katika mkoa wetu.
Naam, asante sana mtazamaji, na kama wewe unayefuatilia na uko katika mkoa wa Njombe, Kipindi cha Tunatekeleza leo hii kipo katika mkoa huu wa Njombe, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema tohara kinga ni kampeni kubwa kabisa, na kama wewe ni mwenyeji wa hapa, tafadhali jitokeze uweze kupata huduma hiyo ili tuweze kuwa na lugha moja katika kampeni hii, kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya njema kabisa kwa ajili ya kujiendesha maisha yetu ya kawaida. Afya ndo mtaji wako. Kipindi hichi ni Tunatekeleza na tunakwenda kukamilisha maelezo mengi sana na mengi ambayo umefahamu katika mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, muda si rafiki sana, lakini najua kuna fursa nyingi sana za uwekezaji katika mkoa wako. Anayekutazama kwa sasa ana mtaji wake mkononi, anataka akawekeze wapi? Akawekeze katika mkoa wa Njombe.
Njombe tuna fursa nyingi za uwekezaji. Moja katika hifadhi yetu ya taifa ya Kitulo ambayo ni bustani ya Mungu ambayo ipo katika wilaya ya Makete. Hifadhi ya taifa ya Kitulo ni eneo mahususi ambalo sasa linawavutia watu wengi kuja kuona maua na kuona ndege ambao hawako sehemu nyingine duniani ambao wamekuwa katika hifadhi yetu ya taifa ya Kitulo. Kwa hiyo tuna maeneo mazuri ya uwekezaji katika hifadhi ya Kitulo, lakini tuna maeneo mazuri pia ya uwekezaji katika pori letu tengefu, pori la akiba la Mpanga Kipengele.
Naam, asante sana mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, na mtazamaji ambaye umefuatilia kwa kina kabisa maelezo ya kutosha kutoka kwa mkuu wa mkoa pamoja na wakurugenzi wanaounda halmashauri pamoja na wilaya nne zinazounda mkoa huu wa Njombe. Na kufikia hapo tunasema hatuna la ziada. Tukushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Nakushukuru sana Bwana Bura.
Natarajia pengine wakati mwingine tukija atakuwa mengi zaidi ya kuelezea.
Nitakuwa na mengi kwa sababu tuna mengi yanayofanyika.
Naam, nikushukuru sana.
Niwakaribishe sana TBC ili muweze kuyaona haya. Tuendelee kuwaomba Watanzania kumuunga sana mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu mabadiliko yanayofanyika Tanzania ya sasa yanaweza tu kufanywa na kiongozi aliyedhamiria kuleta mabadiliko chanya, na mabadiliko chanya yanaletwa na kiongozi ambaye ameweza kumudu mapambano ya nafsi ya kuyaweka pembeni maslahi yake na maslahi ya wanaomzunguka na kuweka mbele maslahi ya taifa. Naye si mwingine ni kiongozi wa karne hii Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyeacha alama na gumzo kubwa katika bara la Afrika na duniani kote. Mungu ibariki Tanzania.
Asante sana, nikushukuru sana.
Asanteni sana. Asante.
Nikushukuru sana pia mtazamaji kwa nukta hiyo, hatuna la ziada. Shukrani za kipekee ni kwa afisa habari wa mkoa wa Njombe ndugu Ridhiwani Wema pamoja na katibu tawala wa mkoa wa Njombe dada yetu Katarina, na upande wa mpiga picha aliyehakikisha kwamba picha zote na kila kitu unakiona katika mkoa wa Njombe, ni kushukuru sana Elia Stefano pamoja na mwongozaji wa kipindi cha leo ni Jackson Mkufe. Mimi naitwa Joseph Bura, tukutane wakati mwingine katika kipindi cha Tunatekeleza katika mkoa mwingine. Asante na kwaheri.
Tunatekeleza 2020.